Mtazamaji wa makala yetu, niko na Imelda ambaye kama nilivyokuambia ametoka Dar es Salaam leo na amefika Mwanza kwa ajili ya kazi ya jamii. Mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi pamoja Imelda, na leo tena umekuja kwenye janga lingine. Huyu dada amenikumbusha mbali sana, amenikumbusha mgonjwa wetu na ni Sada. Mi naamini atapona. Naomba niweke kwanza imani kwamba atapona.
Tapona kweli kabisa.
Imelda, unaona nini? Unasikia nini? Hebu tuambie.
Kwa kweli mimi nasikia kwanza naumia kwa sababu ni mwanamke na ni mwanamke kabisa ambaye kwa hivi sasa angeweza kufanya mambo yake mengine, angeweza kuangalia familia, angeweza pia kumwangalia mama yake mzazi. Unajua wazazi wetu wanapotuzaa wanatuhudumia, inapofika wakati sisi ndo tunatakiwa tuwahudumie. Lakini sasa kwenye hili inaonekana mama yule mzazi anabeba jukumu sasa. Amemhudumia mtoto wake, kipindi cha yeye sasa kumwangalia mtoto anaumwa tena. Kwa inabidi tena mama aendelee kuzidi kumwangalia mtoto ambayo mtoto ndo angeweza kumsaidia kwa sababu mama ameshazeheka. Kwa hiyo anatakiwa ndo amsaidie kwa lolote, lakini sasa mama pamoja na uzee wake anabidi ajikokote azidi kumhudumia mwanaye ambaye kwa kweli hawezi kufanya chochote kwa kumwangalia na anaumiza.
Tumefika hapa, anatoa harufu kali sana ambayo hata mtu aliyeko jirani anasikia, lakini ukiangalia anasema mama yake ndo amebaki naye na wengine wamemkimbia. Ni jinsi gani tunaona mama alivyo na nguvu kubwa, kwa sababu wewe tu hapa, mimi nimekaa, yani ninatoka jasho, ile harufu ambayo ninaisikia.
Ni muhimu.
Unaona mama huyu anaishije na huyu mgonjwa?
Kwa kweli anaishi kwenye wakati mgumu, na ukizingatia hawana vifaa vya kumsafisha mgonjwa. Ni jinsi gani anateseka, na ukiangalia ni wanawake. Sisi wanawake sasa hivi ndo ambao tuna wengi wao wanaamini kwamba kwa maana mama anaweza akaenda shambani, wakalima, wakatafuta chochote ambacho kingeweza kusaidia. Lakini badala yake mama anabidi ashinde na mtoto wake wakati wote kumwangalia, kutafuta basi chochote hizi aweze kula na aweze angalau kupata hata nguvu, kwa sababu kile kidonda kenyewe tu kilivyo, usipokula ni matatizo.
Asante sana Imelda. Kuna wengi wanatutizama na pia ninaomba upeleke salamu zetu nyingi kwa Global Publishers, kwa bosi wako Mheshimiwa Eric Shigongo. Naomba uambie kwamba tunafurahi sana jinsi ambavyo wanashirikiana na taasisi ya Nitetee Foundation. Kuna wengi wanakutizama kupitia Nitetee TV, kupitia Channel 10, kupitia popote pale, kupitia social network Instagram.
Ndio.
Unawaambia nini?
Kwa kweli nawaambia siku zote wanasema kwamba kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Kwa maana mimi nafanya sana kazi za jamii, lakini huwezi amini kuna mtu ambaye hana chakula yeye kabisa, lakini anakuambia dada, yani ile story niliyoiona yule, bora mimi leo nilale na njaa, kwa maana na utaratibu hata kuweza kupata chochote kila siku nimpe yule. Na ndio maana kuna kauli watu wanasema, yani katika hii dunia hauwezi kuwa umeishi kiukweli kabisa, yani ukaishi kwamba sasa nimeishi kwenye hii dunia kama haujafanya kitu ambacho yule mtu hawezi kukulipa. Kwa hiyo tujaribu kufanya vitu ambavyo tunajua hichi tumefanya, wewe unaendelea. Ye kazi yake yule mtu unamsaidia atakuwa anakuombea. Hawezi kusema kwamba leo umeweza kumsaidia 200, 300, yeye kesho ataweza kukupa 5,000. Hapana. Kwa hiyo tujaribu kufanya vitu ambavyo tunawafanyia watu ambao hawezi kutulipa milele mpaka tunakufa. Hicho ndio kitu ambacho utakuwa wewe umeweza kuishi duniani ukasema kweli niliishi na nilifanya 1 2 3. Lakini kama hujaweza kutambua chochote kwa jamii nzima, kwa sababu kuna watu wengi tunaona ifika mwezi wa 12 wanaenda matembezi na watoto wanakula wana nini na wanatumia hela, lakini ataona ile ile katika hela yake labda katika milioni 2 anaona shida kutoa 10,000 kumsaidia mtu ambaye hajui kama kuna Christmas, hajui kama kuna weekend, hajui kama kuna watu wanakula wali, hajui hata kama kuna nyama. Kwa hiyo siku moja tujinyime sisi. Sisi tunaona raha tutatumia leo, lakini hatuna chochote tunachokiandika katika maisha yetu, hatuna chochote tunachokiandika hata mbele ya Mungu.
Asante sana, huyu ni Imelda, lakini nashukuru Mungu wakati tumefika pale center kwanza tumetafuta kwanza kitu cha kuweka mdomoni kwa sababu tayari ni muda ulikuwa umeshaenda na safari ilikuwa ni ndefu. Bahati nzuri tumekutana na dada anayefanya kazi ustawi wa jamii na akatuambia kwamba yeye anamfahamu mgonjwa na tunafurahi kwamba ameongozana nasi mpaka hapa kwa mgonjwa ambaye ni Ana. Tutazungumza naye kidogo. Dada, hongera na kazi ya jamii Na nyie kweli mnafanya kazi ya jamii na nyie ndo mnajua jamii inayoteseka kupitia matawi ambayo nyie mnayashughulikia. Hebu tuambie majina yako na unamfahamuje dada Ana?
Mimi naitwa Cecilia Bupamba, afisa maendeleo ya jamii kata ya Hungumalwa. Ana namfahamu kwanza ni mdada ambaye alikuwa anajishughulisha sana na kazi ya genge. Ila kuna muda nilimpoteza kumuona, kuna kipindi fulani nikawa simuoni. Ila kuna siku niliwahi kukutana naye tena barabarani kwa wakati mwingine. Nikamuuliza, vipi, mbona hufanyi biashara? Akasema hapana Sesi, sifanyi biashara, nina changamoto, naumwa ziwa. Nikamwambia ziwa limekueje? Nimetokewa uvimbe au nikuonyeshe? Nikamwambia unionyeshe, sasa situko barabarani. Akasema lakini naumia sana. Nikamwambia sasa umechukua hatua gani? Umeenda hospitali? Hospitali hela sina. Nikamwambia ukizingatia hata biashara siku hizi sifanyi. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Cha kukusaidia, naomba uje ofisini nikuandikie barua ambayo itakusaidia wewe kwenda kwa mkuu wa wilaya. Mara nyingi huwa tunatumia barua za kuomba msaada. Yaani anaandikiwa barua wilayani, inakuja huku kwetu, anaanza kuchangisha hela ambazo zitamsaidia kwenda kwenye matibabu. Nikamwambia basi njoo ofisini nikuandikie hiyo barua uende wilayani kwa mkuu wa wilaya, msaada utaupata. Utakuja utapewa barua kule, utakuja huku utachangisha pesa kwa wananchi, watakusaidia, utaweza kwenda kufanyaje, kutibiwa. Baada ya hapo sasa sikuweza kumpata tena. Nikajua labda alishaenda wapi, kijijini. Lakini cha ajabu sasa leo nimefuatwa ofisini, naambiwa hali ya Ana sio nzuri. Kaambia Ana hivi yupo?
Barua ulimwandikia
Akasema alienda wilayani.
na alivyoenda wilayani ulijaribu kumfuatilia?
Kwa kweli sikufuatilia, ila alikuja na barua imeandikwa kutoka kwa mkuu wa wilaya achangishe. Changamoto aliyoipata ni baada ya kufuatilia hakuweza kutembea na ile karatasi, sababu watu kutoa hela lazima wakuone physical, wakione kidonda, picha ile uwe nayo ndo mtu aweze kufanyaje kukupatia hela.
Waone kidonda, waone shida.
Sasa pale ndo changamoto ilitokea.
Lakini tukiangalia, umemsikia mama yake. Mama yake amesema kwamba yani Ana hakuna ambacho anamsaidia nacho kwa sasa, na akasema aliwahi kuchangisha hela ili Ana aweze kupata matibabu, na hela ile alichukua mganga wa kienyeji ambaye alikuja akampa dawa hizo ambazo ni masizi nyeusi. Nyie kama mnaofanya kazi ya maendeleo ya jamii, mnafanya nini kutoa elimu kwa watu ambao wanakutwa na majanga kama Ana, waende hospitali na wasitumie dawa za kienyeji?
Mara nyingi tunajitahidi sana kwenye mikutano yetu ya hadhara. Tunapokuwa na mikutano ya hadhara na jamii, mara nyingi sana tunajitahidi kuwabadilisha watu mitazamo yao, kama kazi yetu inavyosema kwamba lazima tuwabadilishe watu mitazamo, watoke kwenye mitazamo hasi warudi kwenye mitazamo chanya. Alafu ukizingatia jamii yetu hii ya Kisukuma, mara nyingi sana wana trust waganga wa kienyeji. Sasa kuja kuwabadilisha kwa uharaka inakuwa ni ngumu, ila tunajaribu hivyo, tunajitahidi kuwaelekeza. Kwa labda tu elimu iendelee kutolewa kwa ajili ya hawa watu waepukane, waelimishwe kwanza. Waganga wa kienyeji huku ni wengi sana, na mtu yani kufika mpaka aende hospitali mpaka kitu kimzidie kwanza, lakini first priority yao huwa ni waganga wa kienyeji kwanza. Sasa tunapata changamoto, ila tunajitahidi kuwaelimisha.
Wewe ni mmoja kati ya wadau au wewe unafanya kazi chini ya Wizara ya Afya. Kuna viongozi wengi wanatuangalia kwa sasa. Kuna mama yetu Dorothy Gwajima, Mheshimiwa Waziri wa Afya anatuona. Kuna katibu, kuna wako wengi sana ambao ni Wizara ya Afya. Unawaambia nini juu ya swala la watu kutoka kwenye mitazamo ambayo ni ya kwenda kwa waganga wanapopata tatizo tu waende hospitali? Unawaambia nini hususan swala la kutoa elimu kaya baada ya kaya, haswa vijijini?
Yaani mimi ninavyoomba, cha kwanza kabisa hawa waganga wa kienyeji wasajiliwe.
Watambulike ili kusudi hata tatizo linapowapata watu iwe rahisi kudili na huyo mganga aliyekuja kufanyaje, kuongeza tatizo. Mfano saizi hapa anatuambia kwamba alitoa shilingi 100,000. Yamkini hiyo laki, na hiyo 100,000 aliyoitoa wameikusanya kupitia ndugu. Sasa unapokusanya kutoka kwa ndugu, umrudie tena kwa mara nyingine kumuomba, na jamii yetu hii sana sana maisha yao ni maisha ya kima cha chini, inakuwa ni ngumu. Ndio maana tunabaki kwenye nini? Kwenye shida kama hivi. Sasa waganga wa kienyeji mimi nilikuwa naomba wasajiliwe. Endapo watasajiliwa, ina maana hata Wizara ya Afya itatambua kabisa kwamba mganga wa kumtibisha yule mtu, je, ni dawa kweli imethibitishwa? Mfano tunaambiwa kwamba waliletewa dawa ya kupaka nyeusi. Nani mwenye uhakika na ile dawa kama ni dawa kweli? Je, kama mtu alikusanya mkaa wake akauponda ponda akausaga akaja kumpa? Kwa naomba wizara kama wizara ifuatilie sana hao waganga wa kienyeji wanapotosha.
Shukran sana mtazamaji, umemsikia dada ambaye anafanya kazi maendeleo ya jamii. Anasema kweli alimwandikia barua ili aweze kwenda kwa mkuu wa wilaya, lakini hakufuatilia tena kwa kutokana na pia majukumu yake ya kazi, na dada ameendelea kuumwa. Lakini ameomba, ametoa rai basi waganga wa kienyeji wasajiliwe. Tusemi wote wanafanya vibaya, lakini kuna ambao wanafanya vibaya. Nimekutana tena na kesi ya mdada mwingine alikuwa na shida ya titi hivyo hivyo. Mganga alienda kalikata lile titi na wembe, akampachika madawa. Matokeo yake yule binti alikuwa na ujauzito, alizalia kwa mganga, mtoto alikufa na yeye mwenyewe alifariki. Kwa hiyo tunaomba Wizara ya Afya iangalie sana swala hili la watu kupewa pewa madawa wanabandika kwenye vidonda. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tunaendelea na huduma. Na sasa tuko njiani kumpeleka hospitali, na tutampeleka kwanza hospitali ya Gramba kwa ajili ya huduma ya kwanza ile ya awali kutokana na hali alionayo, ili tuendelee kufanya taratibu za kumpeleka hospitali kubwa kwa ajili ya huduma zaidi. Ninachokuomba, naomba mchango wako kwa sababu tumeshauguza watu wengi wenye matatizo kama Ana. Kuwauguza ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ninaomba huduma tuweze kushirikiana aweze kupata matibabu. Nawashukuru wote ambao mnaendelea kuguswa kwa namna moja ama nyingine kumchangia mgonjwa Ana. Hakika amenikumbusha sana Sada wangu. Sada alikuwa na tatizo kama la Ana, na wote tulikuwa tunaona ilivyokuwa gharama kumhudumia. Kwa hiyo naomba msiniache. Niko na Ana kwenye gari tunakwenda hospitali. Shukrani Ezra.
Nani unaweza kugusia changamoto pale home, yani hali ilivyokuwa?
Na ukweli pale nyumbani tulipomkuta mliona alikuwa ameketi peke yake akiwa analiwa nzi, nzi zimemzunguka. Majirani walikuwepo wengi lakini walikuwa wamekaa mbali. Na kibaya ambacho cha kushangaza kidogo, pia kuna viongozi wa eneo husika lakini hawakuwa wakimhudumia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahuzunisha na kinastajabisha. Naomba tujitahidi sana tuwe wenye upendo, wenye huruma. Viongozi wa mitaa mnafanya nini? Huyu dada mpaka alikuwa ameozea ndani, anasubiri kufa, yeye ameshakata tamaa, haoni tena mbele yake. Alikuwa anafanya biashara, ameshindwa kufanya biashara. Au yule afisa ustawi wa jamii anasema alimuona lakini hakumuona tena. Na natamani watu mnaofanya kazi za jamii muwe mnawazungukia wagonjwa mnaokutana nao, msiwatelekeze. Pale ilikuwa changamoto kubwa, mama yule hapati chakula. Tumekutana na Ana anasema hajala siku nzima leo. Tumekuja kumnunulia chips huku barabarani ndio ameweza kula. Lakini majirani waliomzunguka wamekula, wamekunywa, hawana huruma.
Mamake ndo alikuwa anamtafutia.
Tunaona zile kati ndo anachuma zile mboga.
Alikuwa ameenda shambani.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.